Ifahamu historia fupi ya kabila la Wahaya. Tanzania tuna makabila mengi sana. Kuna Wahaya, kuna Wagogo, kuna Wanyakyusa, kuna Wapare, kuna Wasukuma na makabila mengine mengi sana. Kila kabila linawakilishwa na tabia zao na sifa zao, hasa hasa katika mila na tamaduni zao. Muda uliopita tuliangalia historia ya kabila la Wanyakyusa na chimbuko lao kutokea huko South Africa mpaka kufika nyanda za juu kusini, wakaweza kutawala sehemu ya Wasafwa, ndipo wakaweza kuufanya mji wa Mbeya kuonekana ni wao. Lakini ukweli ni kwamba mji wa Mbeya ni wa Wasafwa na Wanyakyusa sio wazaliwa wa Mbeya. Katika historia ya Wanyakyusa, komenti zenu zilikuwa ni nyingi sana, mkatamani kuifahamu historia ya Wahaya. Hawa jamaa ambao wanasadikika wana wanawake wazuri kweli. Wahaya walitokea Afrika Kaskazini na kupitia Uganda na hatimaye kuanza maisha katika eneo la Kagera lililopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Wahaya ni moja kati ya makabila yaliyojaaliwa kuwa na wanawake wazuri na wenye maumbo mazuri, bila kusahau shepu nzuri pamoja na tabia zao, ambapo lugha na tamaduni zao, bila kusahau chakula chao kikuu ikiwa ni ndizi. Tamaduni za Wahaya zinafanana sana na tamaduni jamii ya Wanyankole ambao wanapatikana katika nchi ya jirani ya Uganda. Wahaya wana historia kubwa sana katika elimu. Wahaya walianza kutambiana toka zamani na kigezo kikubwa ilikuwa ni kuwa na elimu bora, ambapo walikuwa wakitambiana kwa lugha ya Kihaya kwamba inye nsomile, maana yake mimi nimesoma. Na huu ndio ukawa mwanzo wa makabila mengine kuitwa Nshomile, ambapo Wahaya ni mkusanyiko wa makabila saba, ambapo kuna kabila la Waziba, Wahamba, Wanyambo, Wayoza, Waendangambo na Wakala. Na nikizungumzia mkusanyiko wa makabila haya, sio kwamba ni makabila madogo madogo kama watu wengine wanaofikiria. Hayo makabila kila moja lilikuwa na dola kamili iliyokuwa na mamlaka kamili katika nyanja zote za kiutawala, kijamii, kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Na kila dola ilikuwa na mipaka isiyoingiliana na dola nyingine na iliyokuwa inalindwa na barabara. Lakini licha ya Wahaya kupenda sana ndizi, chakula chao kikubwa kingine cha heshima, Mhaya ukimpa senene atakuwa umemheshimu sana, kwa sababu ndicho chakula chao cha heshima toka zama zile ama zama za kale. Jamii hii ilikuwa na utawala wa kiukoo. Mtawala mkuu alikuwa akiitwa Mukama, ambapo hawa watawala walikuwa na mamlaka kamili, kila mmoja kwenye dola yake bila kutegemea mtawala wa dola jirani. Mara nyingi dola hizi zilikuwa na migogoro ya mipaka iliyopelekea kutokea vita baina ya dola moja na dola nyingine, kama ilivyo katika vita mbalimbali ambazo zilikuwa ni vita vuguvugu ama vita za maji baridi ambazo zilikuwa ziking'ang'aniana mipaka toka kipindi hicho. Tanzania kuna makabila mengi sana, ambapo kila kabila lina lugha yake. Lugha za kila kabila zinafanana sana, isipokuwa kulikuwepo na tofauti kubwa sana katika lahaja na tofauti ya baadhi ya maneno. Mfano, maharage, Waziba na Wanyambo wao wanaita bimba na makabila mengine wanaita mpelege. Lakini pia kuna tofauti kubwa sana katika masuala ya mila na desturi kutoka kabila moja kwenda kabila lingine. Na kwa asili hakuna kabila moja ambalo linaitwa Wahaya. Hili jina la Wahaya limeundwa na wakoloni wa Kijerumani. Wamekusanya makabila saba yenye lugha, mila pamoja na desturi zinazoshabihiana, wakaliita kabila moja ambalo ndilo likapatikana Wahaya. Kwa kawaida kila kabila huwa lina mtemi wake au kiongozi mkuu wa kabila husika. Kwa kabila la Wahaya halina kiongozi wa aina hiyo hata mmoja. Inawezekana ukilisikia jina la Muhaya utajua huyu ni Muhaya. Sikia hapa nafahamu mengi kuhusu majina ya Wahaya. Katika familia za Wahaya, mara nyingi mtoto wa kwanza anayezaliwa anaweza akaitwa Kokubanza, Kokutangilila, Lubanzibwa au Kalimuna. Kama mtoto angezaliwa baada ya wazazi kukaa muda mrefu bila kupata mtoto, mtoto aliyezaliwa angeweza kuitwa Mashumbuzi, Mashumbusho, Mashumbusho, Lwezaula, Kakulingila, Kokumalamala au Mkanguki. Na kama baba wa Kihaya atafariki akamwacha mke wake akiwa mjamzito, mtoto aliyezaliwa kama akiwa ni wa kike aliitwa Kabwangwa, na mtoto aliyezaliwa kama akiwa ni wa kiume aliitwa Kasigwa au Kashangaki. Ambapo pacha wa kiume aliyezaliwa yeye aliitwa Ishengoma au Kakuru, na wa kike aliitwa Nyangoma, na pacha wa pili kama ni wa kiume aliitwa Kato, wa kike yeye aliitwa Nyakato. Na mtoto aliyezaliwa kuwafuata mapacha akiwa ni mtoto wa kiume aliitwa Kialuzi, kama atakuwa mtoto wa kike aliitwa Mkabaluzi. Ambapo katika kabila la Wahaya mapacha si watoto wanaozaliwa wawili, hata mtoto mmoja aliyezaliwa kwa kutanguliza mguu huitwa pacha, na tena huyu ndiye huitwa pacha halisi ama pacha haswa.
ambapo katika kabila la Wahaya huita Aelongu Alikulu. Na katika kabila la Wahaya majina mengi ya kike huanza na koku, mfano Kokushubila, Kukoshobokelwa, Kokugonza, na mtoto wa kiume huanzia na Luta, mfano Lutakulembelwa, Lutanywana na Lutasingwa. Lakini pia Wahaya wakizungumza ni dhahiri utamjua huyu ni Muhaya kutokana na maneno yao wanayoyazungumza. Wana mapungufu sana katika herufi R na H. Hawako vizuri kabisa kwenye kuzungumza R na H, na ndio maana katika kuongea kwa Wahaya huwezi kumsikia mtu anajiita Muhaya hata siku moja. Mara nyingi wao hujiita Muaya. Na hata katika majina mtu anaitwa Rweyemamu, ukimuuliza unaitwa nani, atakwambia Lweyemamu, sio Rwe yenye R. Na katika tamaduni za Wahaya, mwanamke wa Kihaya hutakiwa kulima hekari za maharagwe na hapaswi kusaidiwa na mumewe hata kama zikiwa ni hekari 10. Hivi karibuni Wahaya wamekutwa na majanga mbalimbali ambapo imekuwa ni sintofahamu kubwa sana kwa kabila la Wahaya, lakini Mwenyezi Mungu azidi kutulinda, atupe pumzi zaidi. Na majanga yanayozungumziwa mara kwa mara ni vita ya Idi Amini, ugonjwa wa ukimwi, kuzama kwa meli ya MV Bukoba, anguko la bei ya kahawa, na kwa sasa ilikuwa ni tetemeko la ardhi. Na matumaini yangu kwamba umejifunza mengi kupitia historia fupi ya kabila la Wahaya. Unalijua jina gani lingine la Wahaya? Hebu tuambie hapo katika comment. Lakini pia unatamani sana kufahamu historia ya kabila gani, ili kesho na kesho kutwa nikuletee hapa hapa. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you. Siku yako iwe poa.